Na haileti picha nzuri. Tuna kila sababu ya kujiuliza wapi tulitoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Ni jambo bora muhimu tunatakiwa kulizingatia kwa umakini zaidi. Yanayonifanya niyaseme haya ni kwa sababu moja tu, 4A9. Ni lazima tuyaseme haya kwa sababu 4A9 inakuja kuimarisha mfumo wa kinga. Kinga zinavyoimarika, maana yake unaimarisha mwili wako. Mwili wako unapoimarika, maana yake unapata kazi, unapata uimara wa kufanya kazi kwa ufanisi, kwa umakini. Maradhi, ujinga. Hawa maadui Mwalimu Nyerere na wenzake waliosaidiana kuleta uhuru katika taifa hili, alikuwa anajitahidi kupambana na haya. Ni wajibu wetu kujiuliza, harakati zetu, jitihada zetu zimefikia wapi kwenye kupambana na maadui hawa watatu? Jitihada zako ni zipi kati ya maadui hawa watatu? T.R. Msigwa jitihada zake ni kuleta 4A9 kwa niaba ya kuimarisha afya ya ndugu zake wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania, kwa sababu afya inamfanya mtu kuwa madhubuti na kuweza kufanya kazi. Kama afya sio madhubuti, vipi unaweza kufanya kazi? Huwezi kufanya kazi vizuri kwa sababu afya yako ni mgogoro. Utafanya kazi vizuri zaidi kwa sababu afya yako iko imara. Swala la kupata kazi ni lingine, swala la kukosa kazi ni lingine, lakini swala la kuwa imara ni muhimu zaidi. Na hapa ndipo alipo T.R. Msigwa na ndipo ilipo 4A9, na ndio haya unayoyaona kwenye YouTube. Ukitembelea YouTube, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona harakati za watu wakizungumza na wakifurahi namna gani afya zao zinaimarika. Kama leo vipimo viwili nilivyovipandisha, mtu katoka mbali kuja kutafuta ufumbuzi na anafurahia maisha yake kutokana na kuondokana na mstari mmoja na kubaki mmoja akiendelea vizuri. Kama una mistari miwili, tuna hakika tunaweza tukauondoa mmoja na ukabaki mmoja na maisha mengine yakaendelea. Hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Ni dhamira na kujitambua. Ukiwa na dhamira njema, baada ya kujitambua, ukamwelekea unayemwamini kama ni Mungu wako au kiongozi wako, kwa kukupa maarifa, kwa maana ya kumtegemea, utafika sehemu nzuri zaidi na utafikia katika lengo ambalo wewe unakusudia. Hakuna sababu ya Mtanzania asiyokuwa Mtanzania, mwana Afrika Mashariki na SADC kwa jumla, kuwa 4A9 ipo, yeye bado anahangaika na changamoto ambazo hazina tija kwenye safari ya maisha yake. Hakuna sababu ya msingi. Tunajua baadhi ya watu wanapinga ukweli ulio wazi, ni haki yao, ni mtazamo wao, lakini vyema zaidi kuelimisha na kuwaonesha kwa vitendo kuwa hii sio sinema ya kuigiza, huu ni uhalisia kuwa tumeweza kuondoa changamoto katika safari ya maisha na mtu akabaki salama, na kumfanya mtu asiwe ana endelevu katika kuendelea kula dawa. Dada mmoja ameniambia, T.R. Msigwa, nilikuwa siwezi kukaa siku tatu bila kupata madhara iwapo sikula dawa zile. Lazima niwashwe, lazima nitokewe na vipere, lazima niwe na hali mbaya. Lakini nimekuja kukuhakikishia, huu ni mwezi wa 9, sijapata chochote na afya yangu iko bora. Kazi ya kwanza aliyojipa ni kuwa balozi, kumwambia kila anayemuona, mtafute Msigwa utapata suluhisho. Lakini jambo la pili, ametia nia kukutana na wanaostahiki kuulizwa, kumhakikishia na kumpa historia ya afya yake, na sasa yuko imara katika safari ya maisha yake. Tusikate tamaa, tusiwe tegemezi, tukiambiwa tuchanganye na zetu. Kama comrade alivyosema Ukiambiwa changanya na zako. Ni wakati wetu sasa wa kuchanganya na zetu. Ni wakati wetu wa kuwakubali ndugu zetu, wavumbuzi wetu ndani ya taifa letu. Hakuna kinachoshindikana, ni ulimbukeni tu, ni ubazazi tu, ni uzezeta tu, ni akili kuambiwa tu. Lakini ukifanya unachojua na ukajua unachofanya kwa haki, Mungu atakuwa na wewe na utafikia katika lengo ambalo ni zuri zaidi katika safari ya maisha.